Kanda maalum ya Dar es Salaam lilipata taarifa za kusikitisha za ajali ya gari dhidi ya pikipiki iliyopelekea kupoteza kwa maisha ya mwananchi mmoja. Tukio hili limetokea jana tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021 majira ya saa 10 jioni kwenye barabara ya Mandela iliyopo katika wilaya ya Temeke ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ajali hii imetokana na gari lililokuwa na namba za usajili namba T 178 DDF. Hili lilikuwa na trela lenye namba T 569 BXC aina ya FAO ambalo lilikuwa linaendeshwa na dereva aliyejulikana kwa jina la Pamba Mlawa. Huyu alikuwa na umri wa miaka 55. Gari hili liligongana na pikipiki yenye namba za usajili namba MC 879 CRZ aina ya TVS iliyokuwa ikiendeshwa na kijana aliyefahamika kwa jina la Halifa Ahmed anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 21, mwenye asili ya Kiarabu. Baada ya kugongana, kijana huyu wa pikipiki alipoteza maisha. Chanzo cha ajali kwa mujibu wa uchunguzi uliofanyika ni uzembe wa dereva wa pikipiki ambaye alikuwa akiendesha pikipiki hiyo bila kuchukua tahadhari wakati wa foleni, yeye akipita katikati ya magari kulia na kushoto. Ndipo kwenye majira hayo, kwenye eneo lililolitaja, alikutana na hilo roli na kugongana nalo, na baadaye pamoja na harakati za kumkimbiza hospitali, lakini alipoteza maisha. Wito wa jeshi la polisi, kama tumevyosema mara zote, ni kwa watumiaji wa vyombo vya moto, lakini pia kwa wale wanaotembea kwa miguu, kuzifuata sheria za usalama barabarani. Mtu anapoamua kutofuata sheria za usalama barabarani, kwa 80% anatengeneza mazingira ya kusababisha ajali ambayo inaweza kuleta madhara kwake binafsi au madhara kwa watu wengine au kwa vyombo vingine vya moto. Natoa wito watu wote wenye vyombo vya moto na wale watembea kwa miguu wazingatie sheria za usalama barabarani.